Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Unaweza ukaangalia Hamas wanachokifanya. Yaani hao ni Hamas wanatoa mili ya wale waafu ambao walikuwa wamewateka kule kwenye mashimo maandaki kule ndani, ndo wanaenda kutoa mili yao. Hiyo ndo habari tuliokuwa nao. Tuanze na habari yetu ya pili. Habari yetu ya pili ni North Korea. North Korea leo alikuwa anajaribu zile plastic missile zake, anasema zinaenda speed, yani speed second ya 7800 kufika, yani chip ile, yani 1700 ni kitu kinaenda speed, wanasema haijawahi tengenezwa kwenye dunia nzima, na ni mshindo ina mishindo mikubwa sana ambaye ikipiga sehemu inaweza ikaharibu katika mji mzima au miji miwili mitatu ishike kwa mara moja. So walikuwa wanajaribu vitu kama hivyo ambavyo unakiona hapa kitu kilivyokaa, yani ni kitu ambacho kikubwa sana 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 sana. Ukiangalia ni kitu wewe mwenyewe huwezi kuamini. Habari yetu ya pili kule Jamaica. Jamaica kumepiga kimbunga kikubwa sana. Unajua hiki kimbunga mara nyingi kilikuwa kule upande wa South Korea, kule Marekani, lakini kipindi hiki imekuja kupiga huku Jamaica, na imepiga sehemu pabaya sana, yani imeenda na majumba, magari, yani karibia watu 20 na kitu sasa hivi wanasemekana hawaonekani, wako wapi, wapo hai, wamekufa, wamekuaje, hakuna mtu. Hata wale marine wale wa baharini walikuwa wanajaribu kwenda kuwaokoa, lakini wameshindwa kuwaona. Habari yetu nyingine ni kura ya kesho Tanzania. Tanzania kesho wanapiga kura tarehe ambayo ni siku ya kuchagua rais wa Tanzania, kura ya Mama Samia ambaye anataka arudi mara ya pili. Habari yetu inayofuata ni okay, tunaanza na habari yetu ya Hamas. Hamas wamefanya nini? Hamas kwenye mahandaki yale walikuwa wanaenda kujifichaga, ambao walikuwa wanaenda kukaa na wale mahastel wao walikuwa wamewateka. Leo wanaenda kutoa mili pale, na sehemu wanaenda kutoa mili, we mwenyewe ukienda kuona utashangaa, kwa sababu ni kwenye mahandaki ndani ya kwenye mashimo huko, na raia wametoka nje wanapigiwa makofi, watu wanapiga takbiri, watu wanafanya kila kitu, yani hawana habari na Israeli, na bado anadai mili bado haijatimia, mili tunaoitaka bado haijatimia. Lakini tuangalie wanavyofanya jeshi la Hamas, wanavyotumia nguvu. Hao ndo wanaenda kuchukua ile mili kule kwenye mashimo. Unasikia wanavyopigiwa kelele? Sikiza huko. Ngoja niweke hivi, ngoja niweke hivi. Nzuri, unaona? Yaani wanaenda kutoa ile mili kwenye mashimo, watu wanapiga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaona hapo? Naona wapo sasa, huo ndo mwili wamebeba, unaona?
Yaani ni huko kwenye maandaki huko. Okay, ukiangalia jinsi wanavyotoa ile mili, yani wale Hamas wanaenda kutoa ile mili kwenye mashimo ambayo unaona binadamu wa kawaida kuchimba na chepe au jembe huwezi ukatoa. Ndio kunatumia wale ma forklift, kunatumia wale mabulldozer ya kuja kutoa ile michanga nini, wapo huko ndani ambao wao wenyewe wakishatoka kule, mtu akishatoka nje, yani mpaka pumzi anashindwa kupumua kwa sababu ndani ya shimo ni sehemu padogo, mtu kafia kule ndani. Sasa wanachukua ile mili wanawakabidhi wale Red Cross. Red Cross ndio anachukua hiyo mili, kama inazikwa, kama inapelekwa kule kwa inapelekwa ile mifupa au kipindi kile, kwa sababu mtu kashakufa na kama miaka miwili ipo chini ya mchanga, usitegemee utapata kitu kizima, ni sawa tu na kurudisha mifupa ile. Sasa wakishatoa ile, wakiwapa Red Cross, Red Cross ndio anachukua anawahakikisha Israeli wamepata mzigo. Lakini bado Israeli wanagoma, wanasema bwana, hatujafurahi na anachokifanya Hamas. Hamas amekiuka sheria tulizozipanga kuhusu ceasefire, yeye ndo hataki kurudisha miili yetu, tunataka miili yetu irudishwe yote. Lakini Hamas watafanya nini? Mpaka rais wa Marekani Donald Trump naye ulisikia video zetu za zamani tulizofanya akiwa amekira, amesema bwana, ni vigumu sana kutoa ile mili, ipo chini, tuwape muda. Lakini Netanyahu anakataa, anakuambia bwana, mimi nataka habari ishe sasa hivi, tupewe mili yetu au niruhusiwe nianze kuwashambulia watu kama kawaida. Na hiyo ndio anaokataa kabisa Rais Donald Trump. Tuangalie habari yetu ya pili ambayo ni Habari yetu ya pili ni Korea. Korea wanajaribu mizinga yao ya plastic missile. Hizi ni mizinga ambaye wako nao kwa muda sasa hivi, walioitengeneza ni vitu vipi ambavyo wanavitumia sasa hivi, na ni vitu sasa hivi wanapigia mahesabu vitawasaidia kwenye maisha yao kweli kweli. Ni vitu ambavyo wanapigia mahesabu, ni vitu vitawasaidia kwenye vita ya sasa hivi wanaotaka kuingia yoyote itakayotokea vita ya tatu duniani. Tuangalie habari yetu nyingine ambaye ni kimbunga kilichopiga kule Jamaica. Kile kimbunga kimeharibu kila kitu, tuone inavyofanya huko Jamaica. Yaani kila mtu sasa hivi kule alipo, hakuna mtoto, hakuna mtu mzima. Watu wanakimbia kuhusu hicho kimbunga kilivyoteketeza. Mnaweza mkaona hapo picha zao, kwa sababu katika video nyingine hazikubaliwi kuweka hapa. So nawaonyesha hizo picha. Hiyo kimbunga kimechukua ile ardhi nzima yote ya Jamaica. Kila upande wa Jamaica sasa hivi imekuwa ni maji. Maji, upepo ambao hauna mfano. Unabeba majumba, unabeba magari, unabeba manini. Mpaka sasa hivi inasemekana karibia watu 20 wametoweka, hawajulikani wako wapi. Hata wale marini wamejaribu kuwatafuta kwenye maji kila sehemu, lakini hawakubahatika kuwapata. Lakini wanadai kuwa wanazidi kuwatafuta kwa muda wote, wanaweza wakawapata. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu. See you next video guys.